Kanisa iliweka akiba kubwa kwako, uwe mfano kwa mataifa asiyoamini kweli ya Mungu, lakini umekuwa kama kondoo aliyepotelea malishoni. Ina maana kujifunza kitu kwenye hadithi ya Yona, na ilikuwa zamu yako kutumikia madhabahuni pa Bwana wiki hii.
Madhabahuni pa Bwana. Bwana yupi? Yule aliyowavusha bahari ya Shamu wana wa Israeli na kuacha maskini? Au aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, huku nanyi mkihubiri tuache dhambi? Dhambi ipi?
Francis, mbona umekuwa na imani haba?
Kama imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, mimi ninamwamini nani? Tangu niko mdogo nimekuwa nikimuomba na hakuna anachonitimizia. Yeye kiziwi au bubu? Au mimi ninamuomba nani na wengine wanamuomba nani?
Unajua kama maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu? Kama Mungu huyavisha maua ya mwituni ingali hayana kinywa cha kuongea, atashindwa kufanya nini kama utaenda mbele zake kwa unyenyekevu?
Sawa, mimi ni mwenye dhambi. Vipi kuhusu mama ambaye alifia mapokezi ya kukosa pesa ya matibabu, ingali alikuwa muumini mzuri? Basi Mungu wenu ni maskini, nami siko tayari kumwabudu Mungu dhaifu.
Hatutoishi kwa mkate, bali kwa neno la Mungu. Yapo makusudi ya wewe kuzaliwa maskini, na baada ya mateso haya yote tutakutana na wapendwa wenzetu paradiso, tukaishi maisha ya milele.
Nilizaliwa kwa manufaa ya nani? Na kwa nini nife? Kwa nini kuwe na maskini na tajiri kama Mungu ni mmoja? Siko tayari kufa maskini kama wazazi wangu.
Francis, Francis.